Kutokea huko jijini Vatican kwenye mchakato wa uchaguzi wa papa mpya baada ya Papa Francis kufariki, imeripotiwa kuwa mmoja ya makardinali wanaowania nafasi hiyo ajulikanaye kama Kardinali Angelo amejiondoa rasmi kwenye mchakato huo wa uchaguzi. Hatua hii inakuja ikiwa kuna tetesi kuwa Kardinali Angelo kati ya mwaka 2020 na mwaka 2023 aliwahi kuhukumiwa kwa kukutana makosa ya kiuhalifu wa kifedha na kupewa amri na Papa Francis kujiuzulu haki ya marupurupu huko Vatican. Hali hiyo ilipelekea hivi majuzi kujiengua, huku akisema kuwa ameamua kutii kama alivyofanya siku zote na hataki kuingia kwenye baraza la siri la makardinali linalomchagua papa lijulikanalo kama conclave, huku akiendelea kusadiki ya kwamba hana hatia. Haya yanajiri huko Vatican ikiwa ni kipindi cha mchakato wa kumtafuta atakayechukua kiti cha upapa baada ya Papa Francis kufariki mnamo mapema Aprili hii. Baraza la makardinali limechagua Mei 7 kama tarehe ya kuanza kongamano la kumchagua kiongozi mpya atakayewaongoza takriban Wakatoliki bilioni 1.4 kote ulimwenguni. Taarifa iliyotolewa na Vatican.